We want to tell any investor, because kutoka sasa kwenda uchaguzi unaokuja in 2027 ni 1 year na miezi 11. Ukijaribu kununua mali ya umma kwa njia isiyoeleweka bila parliamentary oversight proper, because hiyo yenu Robert ya Tuesday is not proper. First of all, mahakama imetoa a court order. You cannot even begin to discuss it on Tuesday. Itakuwa ni kinyume cha katiba, itakuwa imeharibu sheria nchi hii, and Chief Justice mwenyewe aliongea juu ya mambo haya na wale wengine na judges wengine. So we need our country to be a country kwanza under God and chini ya ulinzi wa katiba. Katiba, you can't negotiate it. It is too late, Mr. Ruto. It is too late, you intending investor, ukitaka kununua mali ya umma alafu ununue saa hii kiholela, in 2 years time tutakwambia chukua mali yako. Please hear me. Tutakataa. Tutaregesha mali ya watu wa Kenya mikononi mwa wananchi wa Kenya. Mimi nimekuwa makamu wa rais. Mimi mnanijua nilikuwa na Kibaki. Kwetu ni hapa Sekuru. Tabia gani hii mheshimiwa, mnaenda empowerment? Ruto milioni 5, Kindiki milioni 3, ma MCA milioni hii, alafu mkitoka hapa shilingi 64. Kenyans are watching. Haya ndio maneno yanawaudhi vijana wetu. This is abuse of office. And please hear me, free legal advice. Even the tenderpreneurs, do your business, steal as much as you can. Lakini ujue that in the next 2 years, Kenya is going to be different. Itakuwa imeokolewa, imejikomboa watu wa Kenya, and it is not going to be the same again. Kwanza ndiye alileta maneno ya kasi, hai kasi. Akasema anakuja next week. Tunasikia kuna jama Riggy G akija ashikwe, ambiwe umesema sisi tunahusiana na Al-Shabaab na mengineo, andika statement, awekwe korokoroni siku 2, adungwe sindano, awe zombie. Yani hausiwe, they cannot tolerate Riggy G. Hatutakubali haya. Na mkijaribu hiyo, imagine Kenya will not be the same again. So akubaliwe akuje vizuri nyumbani, apokelewe na watu wa DCP, alafu Kenya ionyeshe ile harufu ambayo tuko nayo hapa. Hapa tuko na, umeona chairman wa my friend here na.